Gharama za kupanda kwa maisha zimekuwa na athari tofauti tofauti, lakini athari ya moja kwa moja ambayo imewafikia wananchi ni hapa katika usafiri huu wa mwendokasi ama mabasi yaendayo kwa haraka, ambapo nauli imepanda bwana kutoka shilingi 650 mpaka 750 na zingine zingine ambazo kwa kiwango chake ni kama shilingi 100 hivi, na tayari wamekwisha tangaza. Tuko hapa katika stendi ya mwendokasi ya Gerezani jijini Dar es Salaam kuzungumza na baadhi ya waandishi kuzungumza na baadhi ya wananchi kuhusiana na hili swala. Wao wanalizungumziaje? Mitazamo yao ni nini? Lakini maoni gani ambayo wako nayo kwa serikali? Mimi naitwa Mbunda BM, ndiye ripota wako na kuripotia moja kwa moja kutoka hapa, ili tukiwa tunazungumza na wananchi kuhusiana na swala zima. Endelea kulike, share na comment kupitia Mwananchi Digital, mitandao ya kijamii Facebook, Twitter pamoja na Instagram, kote tuko huko, lakini bila kusahau subscribe kupitia YouTube ili wa kwanza kupata taarifa kwa notification, bonyeza alama za kikengele. Twende tukawasikilize wananchi.
Naitwa Linaisha Kanaeli.
Niambie, nauli ya mwendokasi zimepanda. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanatumia mwendokasi kwa usafiri wa shughuli za kila siku. Unalizungumziaje hili swala?
Naona haina shida, kawaida tu.
Mmeridhika na kupandishwa kwa hizi bei za nani?
Haina shida.
Haina shida. Nini unakitazamia kwa siku za mbeleni, labda kama nauli zikiendelea kupanda zaidi, unatamani kuambia nini serikali?
Naomba watusaidie kwa kweli, wasipandishe zaidi ya hapa.
Hili swala limeleta changamoto kwenye masuala yako ya kiuchumi, labda matumizi yameongezeka.
Hapana, kawaida tu.
Sawa, neno moja kwa serikali ambayo nakutazama.
Naambia tupambane tu, tusilalamike sana.
Sasa nani jina lako?
Naitwa Omari Ali.
Omari, tuambie kuhusiana na swala la nauli kupanda za mwendokasi. Wewe kwako unalichukuliaje hili swala?
Kutokana na mafuta yamepanda bei, hatuwezi kulipinga. Tumelikubali.
Kwa hiyo chanzo nahisi ni mafuta kupanda bei. Na serikali unaweza kuiambia nini kutokana na hiki ambacho kinaendelea sasa?
Wafanye miundombinu ya kupunguza ushuru ili tupunguziwe nauli.
Kwa hiyo nauli baada ya kupanda, maana na gharama pia zimepanda. Wewe
Na gharama za matumizi zimepanda, bado nauli ya kupanda.
kwa hiyo wewe unahisi nini ambacho kinatakiwa kifanyike ili tuhakikishe tunaweka mambo yanakuwa sawa?
Serikali tu inabidi wapunguze, fanye miundombinu ya kupunguza ushuru ili vitu vishuke bei.
Basi nashukuru sana.
Haya.
Mama, tuambie jina lako.
Mimi naitwa Nadi Kinda.
Sawa. Tuambie swala la kupanda kwa nauli za mwendokasi hizi, hasa wewe ni moja kati ya watu ambao wanatumia mwendokasi kwa usafiri wa kawaida kila siku. Unalizungumziaje?
Mimi naona ni kawaida tu kiserikali.
Na limeleta athari yoyote kwako?
Hapana.
Vipi kwa wananchi wengine ambao unawasikia labda wakizungumza kuhusiana na hili swala?
Sijawahi kusikiliza tatizo lolote. Hajazungumzia wala kulalamika. Naona amekubaliana hilo swala.
Na nini ushauri wako kwa serikali pindi wanapotaka kupandisha labda bei kama hivi na vitu vingine kama hivi?
Wasiendelee zaidi ya hiyo.
Isiendelee zaidi hapo. Na taarifa unahisi imefika?
Zimeshafika. Zilifika, zilianza kama wiki mbili iliyopita. Walishatangazia wananchi. Hata leo tukipanda kwenye mabasi yao ya mwendo kasi wanatuambia kwamba nauli imepanda. Ina maana wananchi, ina maana wanaendelea kupanda. Naona hiyo mwafaka imeshatufikia, hatuna hata wasiwasi.
Sawa sawa, asante sana.
Haya.
Naam, naitwa Bwana Kabunga Othman Katimba. Mimi ni mmoja kati ya, tuseme ni mdau, kwa sababu abiria pia ni mdau. Kwa hiyo ni mtu ambaye anatumia usafiri huu kwa mara kwa mara. Kwa kweli hii ni changamoto, kwa sababu naposema changamoto, si wote ambao tunafanana kipato. Tunafahamu ya kwamba hali ya sasa hivi ni ngumu sana. Nauli kupanda kwa ghafla hivi bila matangazo yoyote, pasipo kujiandaa, huku ni kuumiza wananchi. Na sera ya serikali yetu ni kusaidia wananchi walio hali ya chini. Sasa huku si kusaidia wananchi wa hali ya chini, ni kuwaumiza. Kwa mfano, mtu mwenye hali ya chini umwambie, jana nimepanda basi kutoka Kibaha mpaka Dar es Salaam, wamenichaji shilingi 1500. Hebu imagine 1500 kwa mwananchi wa hali ya chini anayefanya kazi posta, atoke Kibaha kila siku ndio kwa Mungu aende posta akafanye kazi kwa shilingi 1500. Kwa mwezi anakula shilingi ngapi? Mshahara wake kima cha chini wa serikali ni shilingi ngapi? Unaweza ukaona jinsi serikali inavyoweza kuumiza watu. Sasa mimi naweza kusema upande wa pili kwamba hii si serikali. Hii ni baadhi ya watendaji wa chini wadogo wadogo hao wanaoweza wakaiharibia jina serikali. Kwa sababu wewe unapokaa nyumbani kwako usiku na mke wako unakaa unazungumza, kesho unakwenda kuongeza nauli ya mabasi. Si serikali, ni wewe kiongozi wa chini ambao unaifanya serikali inalaumiwa. Huo ndio kweli. Mimi nadhani sasa ni wakati wa viongozi wa serikali, waziri wa uchukuzi husika, wakae watafakari hili jambo. Watu wanaumia, hawana pa kulalamikia.
Viongozi wa juu hawaendi chini sasa hivi. Viongozi wa juu hawatembei kuangalia kwenda chini mtaani. Hawafiki kabisa. Wakuu wa wilaya tunawatafuta sasa hivi. Hawafiki sasa hivi. Sasa tutamlalamikia nani? Mwananchi wa chini kwenda katika ofisi ya mkuu wa wilaya au kwenda kwa mkurugenzi kulalamika, hufiki. Unaambiwa njoo kesho, njoo kesho, njoo kesho. Tunaumia. Shukrani sana.
Asante.
Naitwa Eric Msukula.
Niambie ndugu yangu, swala la kupanda kwa nauli za mwendokasi wewe unalichukuliaje?
Swala sio mbaya kwa sababu ukiangalia sasa hivi ukishani kidogo za maisha zimekuwa juu, kwa hiyo hata ukiangalia kwa kiwango alichopandisha sio mbaya kivile, lakini ndo hivyo maisha lazima yaendelee.
Hili swala limeleta athari yoyote kiuchumi kwako, labda gharama zimepanda kidogo?
Kwa upande wangu sijaona gharama kama kupanda kubwa sana, labda inategemea kwa hali ya mtu wa kiuchumi, unaona. Lakini kwa upande kwa mfano kama mimi nimetokea Kibamba mpaka hapa kidogo, kwa mtu ambaye hali ya kawaida inaweza kaa ina mkosi kidogo tofauti na mwanzo, lakini kwa hali ya kawaida ni hali ya kawaida tu, iko vizuri.
Ushauri wako kwa serikali na wananchi labda?
Na ushauri wa serikali pia ni kwamba wajaribu kuangalia hizi ni huduma za kijamii. Kwa hiyo saa nyingine wasibebe sana katika faida sana, lakini watoe huduma ambayo kwa mfano mimi nimetokea Kibamba, nimefika pale Kimara katika kuunganisha usafiri, kuna watu wengi lakini mabasi hamna, unaona. Imekuwa kama sheni tunagombaniana, lakini mabasi angekuwepo mengi, tena mengine yalikuwepo yamepaki pembeni pale. Unaona, kisa watu tunagombaniana gari hilo moja tujazane tufanyeje, lakini waongeze huduma hata kama nauli imepanda shilingi 100, lakini mtu anaona kwa haraka ile inakuwa haoni shida, haoni kero yoyote.
Maoni na mtazamo wa wananchi ndio huo hapo, tumekwisha kufikishia wewe ambaye unatazama. Wewe pia una nafasi ya kutuambia nini mtazamo wako kuhusiana na swala la kupanda kwa nauli za mwendokasi kwenye uwanja wa comment hapo, na tukajadiliana ili tuweze kulifikisha hili swala sehemu husika na tujue namna gani ambavyo tunaweza tukasaidia wananchi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Moja kwa moja kutoka kituo cha mwendokasi cha hapa gerezani nimekuja kukuripotia. Mimi ni ripota wako mwaminifu kabisa Mbunda BM. Endelea kulike, share na comment kupitia Mwananchi Digital, lakini usisahau kusubscribe kupitia Mwananchi Digital YouTube. Bonyeza alama kengele ili wa kwanza kupata taarifa. Asante.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima ya Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pub, urahisi wa maisha.